Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Chui wa kike wa Malaysia mwenye umri wa miaka 4 katika bustani ya wanyama nchini Marekani amepatikana na virusi vya corona. Bustani hiyo ya Bronx katika mji wa New York inasema kwamba matokeo hayo yalithibitishwa na maabara ya huduma ya afya ya mifugo mjini Iowa. Nadia na dada yake Azul pamoja na chui wengine wawili na simba watano wa Afrika walianza kikohozi kikavu na wote wanatarajiwa kupona kabisa, ilisema taarifa ya uongozi wa bustani hiyo. Chui hao wanaaminika kuambukizwa na mfanyakazi mmoja wa bustani hiyo. Taarifa inasema kuwa walimpima chui huyo kwa jina la Nadia katika harakati za kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba taarifa yoyote watakayoipata kuhusu COVID-19 watasambazia ulimwengu unaojaribu kuelewa ugonjwa huo, ilisema bustani hiyo ya wanyama katika taarifa yake siku ya Jumapili. Hamu ya kula ya chui hao ilipungua, lakini kwa sasa wanaendelea vyema chini ya uangalizi wa madaktari wa wanyama. Bustani hiyo inasema kwamba haijui virusi hivyo vitawaathiri vipi wanyama kama chui na simba, kwa kuwa spishi tofauti zinaweza kuathirika tofauti kwa maambukizi mapya, lakini wanyama wote watawekwa chini ya uangalizi wa karibu. Hata hivyo, wanyama wengine wanne katika bustani hiyo, ikiwemo chui na duma, hawajaonyesha dalili zozote za ugonjwa huo. Wanyama hao walioathiriwa na mtu ambaye alikuwa akiwaangalia, ambaye aliambukizwa virusi hivyo kabla ya kuanza kuonyesha dalili, ilisema bustani hiyo ya wanyama. Chui wote waliokuwa na dalili walifungiwa katika eneo moja la bustani hiyo. Bustani zote nne zinazosimamiwa na shirika la uhifadhi wa wanyamapori mjini New York, ikiwemo bustani ya Bronx, wamefungiwa na hawawezi kuonekana na raia tangu tarehe 16 ya mwezi wa tatu. Mikakati mipya sasa itawekwa ili kuwalinda wanyama hao na wasimamizi wao katika bustani zote. Hakuna ushahidi kwamba mtu yoyote ameambukizwa na COVID-19 na wanyama nchini Marekani, ikiwemo wanyama wanaofugwa nyumbani kama vile paka na mbwa, taarifa hiyo ya bustani ya Bronx ilisema. Wataalamu wa uhifadhi wa wanyamapori wameonya kwamba virusi hivyo vinaweza kuwa tishio kwa wanyamapori kama vile sokwe, na wamesema kwamba mikakati inahitajika ili kupunguza hatari ya wanyama wengine. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.